Uko kwenye biashara, bila kujali biashara yako ni ya aina gani au katika sekta gani, au bila kujali ina mtaji kiasi gani, unachotakiwa kujua ni kwamba unaweza kukuza biashara yako ikawa kubwa zaidi ya ilivyo sasa hivi, au pengine ni taasisi yako ambayo ipo sasa hivi. Inawezekana unamiliki taasisi au unamiliki kampuni kubwa, chochote kile ambacho unakifanya kwa maana ya biashara. Kuna njia nne ambazo unaweza ukazitumia kukuza biashara yako, na unachotakiwa kujua ni kwamba kadiri ambavyo unaweza kuzijua njia hizi kwa haraka, ndivyo ambavyo unaweza ukapanua masoko yako na kupanua kipato chako. Kumbuka, kama utakuwa upanui biashara yako, maana biashara yako itakufa. Sasa leo nataka nikufundishe njia nne zilizothibitishwa ambazo unaweza ukazitumia kwa haraka sana na zikakupatia matokeo makubwa sana. Na njia hizi ambazo tunaziita market development model strategies za business ambazo zilianzishwa na mtu anaitwa Ignor Ansoff mwaka 1965. Ignor Ansoff alikuja na kuelezea kwamba ili upanue biashara yako kuna vitu viwili vikubwa lazima viwepo katika fikra yako, viwepo katika mkakati wako. Cha kwanza ni product yako au service yako, bidhaa unauza, huduma unayotoa. Cha pili unachotakiwa kufikiria ni kuhusiana na soko lako. Sasa kutokana na mambo haya mawili, kuna option nne au kuna mambo manne unaweza ukaamua kuyafanya. Nitakapokuwa nasema, jaribu kufikiria biashara yako, jaribu kufikiria taasisi yako na uone ni eneo gani kati ya haya manne unaweza ukaanza kuyatumia ikawa ni sehemu ya wewe kupanua soko lako au kupanua kipato chako au kupanua shughuli ambazo unazifanya. Sasa kama ambavyo unaona kwa upande huu wa juu tunaita existing product au aina ya bidhaa ambazo zipo sasa hivi au aina ya huduma ambazo unatoa sasa hivi. Hapa tuna new product au aina ya bidhaa mpya au bidhaa mpya kwa maana nyingine, au huduma mpya ambazo unaweza ukazianzisha. Upande huu tuna existing market. Tuna maana yake ni kwamba ni soko ambalo lipo sasa hivi ambalo ndilo hasa tunalihudumia sasa hivi, sio soko jipya. Na chini kabisa tuna new market. New market maana yake ni soko jipya ambalo tutaanzisha kwa ajili ya bidhaa zetu. Sasa kuna mambo manne kama nilivyosema unaweza ukayafanya unapotaka kupanua biashara zako au kufanya kile ambacho unakifanya kwa kiwango cha juu sana. Cha kwanza kabisa unachoweza kufanya, unafanya kitu kinaitwa market penetration. Market penetration tafsiri yake ni kwamba unabaki katika soko lile lile na bidhaa zile zile, haubadilishi. Kwa kama unauza nguo na uko Manzese, utaendelea kuuza nguo lakini bado utabakia Manzese. Au ubadilishi soko wala ubadilishi bidhaa. Kama unauza juisi, utaendelea kuuza juisi na eneo lile lile uliloko utaendelea kuwepo pale. Sasa ili ufanye market penetration, maana yake ni kwamba unajaribu kunyang'anya wateja kutoka kwa watu wengine wanaofanya biashara kama yako ili waje kwako. Sasa njia rahisi ya kutumia hii ni kwamba cha kwanza lazima uongeze matangazo sana. Kwa kama unataka kuongeza wateja wako kwa kutumia market penetration, lazima uweke nguvu kubwa sana kwenye matangazo ili watu waendelee kukufahamu. Lakini cha pili unachoweza kukifanya ni kutoa offers mbalimbali. Unaweza ukatangaza offer, unaweza ukatangaza discount, punguzo la bei unaweza ukatangaza. Kwa nini? Kwa sababu unachojaribu kufanya ni kunyang'anya market share ya mtu mwingine, ni kuchukua wateja kutoka mahali pengine. Kwa hiyo hii ndio njia ya kwanza. Kwa hiyo unaweza ukapanua biashara yako pale pale ulipo na kwa bidhaa ile ile ambayo unaifanya, bila kubadilisha bidhaa, bila kubadilisha eneo la soko, kwa hudumia pale pale. Lakini kinachohitajika, itabidi uwekeze nguvu kubwa sana katika kujipromote, katika kujitangaza, katika kufanya watu wakujue, katika kutoa offers mbalimbali. Itabidi ufanye nguvu kubwa sana ili uweze kufanikiwa katika hii mbinu. Mbinu ya pili inaitwa product development. Product development tafsiri yake ni kwamba unatengeneza bidhaa mpya lakini katika soko lile lile. Kwa hapa tafsiri yake ni kwamba tunasema unaongeza portfolio of your product, kwamba mimi bana nauza bidhaa fulani, naamua sasa kuongeza bidhaa nyingine tofauti. Kama mimi nilikuwa nauza sabuni, sasa naamua badala ya sabuni tu nitauza pia na mafuta. Tafsiri yake ni kwamba unatengeneza bidhaa mpya. Sasa kitu cha muhimu unapochukua mkakati huu kwenye kukuza biashara yako, kwanza lazima ufanye utafiti wa kujitosheleza. Lazima ufanye utafiti kujua watu wanahitaji nini, ili usije ukapeleka bidhaa mpya sokoni alafu ukakuta kumbe haihitajiki. Lakini pia lazima ufanye utafiti wa bei pia ya bidhaa ambayo unataka kuingiza. Kwa hiyo cha muhimu cha kujua cha kwanza ni kwamba usipeleke product mpya, usiweke bidhaa mpya, huduma mpya sokoni kabla hujafanya utafiti wa kutosha. Kwa hiyo hapa unaamua kwamba nitabaki kwenye soko lile lile, sibadilishi soko langu, lakini naamua kuleta bidhaa mpya. Kwa kama ni kampuni unaamua kuingiza huduma mpya au kuleta bidhaa mpya. Kwa sababu gani? Unaamini kwamba ukileta bidhaa hiyo mpya na zile zamani ukiziuza, soko lako litakuwa. Kwa sababu wakati mwingine kinachokwamisha ni kwa sababu bidhaa unayouza pengine haihitajiki tena kwenye soko, au pengine kuna watu wengi wanaoiuza, matokeo yake unapata share ndogo katika kile unachokifanya. Kwa inawezekana unauza kioski, unaweza ukajaribu kuangalia wewe ni mama uko katika upande wa vyakula, unauza vyakula, chochote kile Unachokifanya, jaribu kutafakari, je, ni kitu gani unaweza kukifanya kwenye product development? Je, unaweza ukaleta bidhaa mpya au ukatoa huduma mpya lakini katika soko lile lile? Jambo la tatu au mkakati wa tatu unaweza ukautumia tunauita market development. Market development, unatumia bidhaa ile ile ulionayo lakini unatafuta soko jipya. Hapa tafsiri yake ni kwamba inawezekana wewe sasa hivi kuna vitu unauza au kuna huduma unatoa, lakini kinachokwamisha ni kwa sababu unaogopa kwenda kutafuta masoko mapya, unaogopa kwenda kutafuta watu wapya, unaogopa kwenda kutafuta sehemu mpya ya masoko. Watu wengi sana wameshindwa kufanikiwa kwa sababu tangu wameanza kuuza, umeshakutana na mtu ambaye tangu unakuwa mdogo mpaka unakuwa mkubwa unalijua duka lake liko pale pale, wateja ni wale wale, hawezi hata kutafuta soko mtaa wa pili, hawezi kutafuta soko sehemu nyingine. Kuna watu ambao wanabaki wana product nzuri, unakuta ametengeneza bidhaa nzuri sana, anatoa huduma nzuri sana, lakini hakuna mtu anayemjua kwa sababu wanaomjua ni wale watu wanamzunguka mpaka wahitaji ndio wanakuja wanakuwa wateja wake. Hapana, unachotakiwa, mbinu nyingine unaweza ukaifanya ni kufanya market development. Ukaamua sasa mwaka huu mimi nitaenda kutafuta wateja sehemu zingine. Kama unasubiria tu wateja wakufuate, unaweza ukaamua kuwatafuta maofisini, unaweza ukaamua kwenda kutembeza, unaweza sehemu mbalimbali, unaweza ukaenda nje ya mkoa mwingine tofauti na mkoa ulioko sasa hivi, unaweza ukaenda wilaya nyingine, unaweza ukaenda mtaa mwingine, unaweza ukaenda ofisi nyingine, hata unaweza ukaenda nchi nyingine ili kutafuta tu aina mpya ya masoko au maeneo mapya ya masoko ambayo yapo. Unapofanya market development, kitu kikubwa ni kujaribu kutengeneza network ya kupanua wateja ambao unawahudumia. Wakati mwingine mafanikio yako yamefichwa kwenye ujasiri wako wa kutafuta soko jipya zaidi ya lile ambalo unalihudumia. Unakuta kuna watu wakiwa na bidhaa wanauzia watu wale wale, ndugu zao, marafiki zao. Tafuta wateja wapya, tafuta masoko mapya. Na hapo inawezekana ikawa kutafuta masoko mapya kwa maana ya tofauti ya umri. Inawezekana umekuwa ukiuzia tu vijana, lakini bidhaa ambayo inafaa na wazee pia. Au inawezekana ni tofauti pia geographical area, ni eneo la kijiografia. Inawezekana inabidi ubadilishe kabisa eneo la kijiografia. Tafuta soko jipya. Na mbinu ya nne na mwisho ambao unaweza ukaitumia kupanua biashara yako tunaita ni diversification, ambayo hii sasa kitu kinachofanyika, unaweka bidhaa mpya lakini pia unaenda kwenye soko jipya. Manake kama hapo ulikuwa unauza mchele, unaamua kwenda mtaa mwingine au eneo lingine, hauuzi mchele tena. Kwa umeenda eneo lingine jipya na unaamua huko eneo jingine utauza unga. Kwa pengine kwa sababu ndio kitu ambacho kinahitajika. Sasa hapa kwenye kubadilisha kitu unachokifanya au kuweka utofauti katika unachokifanya, unaweza ukafanya mambo ya aina mbili. Cha kwanza tunaita related diversification. Unaamua kuuza kitu ambacho kinaendana, kinafanana. Kwa mfano kama vyakula, kwamba inawezekana Mwanza wewe una duka la mchele, lakini Iringa una duka la unga, lakini Mtwara una duka la mboga mboga ambao labda la maharage, njegere na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo tunasema ni related diversification, inaendana endana angalau kidogo. Au wakati mwingine inawezekana sio vitu vinavyofanana, lakini vitu ambavyo vinategemeana. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba mimi hapa nafanya kitu fulani, lakini naweza nikaweka kitu fulani ambacho kinaendana na kile ambacho ninakifanya, kinaweza kikajengea thamani katika kile ambacho nakifanya. Kwa mfano wewe labda unatoa photocopy, unaamua uweke pia na lamination iko pale, unaamua pia uweke na stationery kule ndani. Tafsiri yake unauza pia pengine madaftari. Maana hivyo ni vitu ambavyo ni tofauti lakini vinaendana. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu kama hivyo hata kwenye biashara yako pia unaweza ukafanya jambo kama hilo. Lakini wakati mwingine inaweza ikawa unrelated diversification. Unaamua kufanya vitu tofauti ambavyo haviendani kabisa. Nini kitakuongoza? Unajaribu kuangalia soko lako, je, inahitaji kitu gani kwa wakati gani? Mbinu hizi nne zimetumika kwenye biashara nyingi, kwenye makampuni mengi makubwa kwa madogo, kuweza kupanua biashara zao. Sijajua wewe katika kitu unachokifanya sasa hivi unafikiri ni kitu gani au mbinu gani katika hizi nne unaweza ukazitumia katika kukuza na kupanua biashara yako. Unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment ili tuweze kujadiliana na kushauriana zaidi namna gani unaweza kukuza biashara yako na ukaifanya kuwa tofauti zaidi. See you at the top.